Biashara United ya mkoani Mara imefungiwa na shirikisho la soka barani Afrika CAF kwa kipindi cha miaka 2, ikiwa ni pamoja na kupigwa faini ya dola 20,000 kwa kosa la kutosafiri kwenda Libya kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini humo. Baadhi ya wachezaji wa Mwanza Veteran ambayo kwa sasa ipo chini ya kocha wa muda Ladislaus Mbogo wanasema ni aibu kwa timu iliyofuzu kucheza mechi za kimataifa kutosafiri kwa sababu yoyote ile.
Hilo swala lilitokea yani tangia mechi ya awali, yani hilo tatizo lilikuwepo, na mechi ya awali hawakwenda wakati husika, walichelewa hivyo hivyo, ilitokea tu papatu papatu na kutokea, lakini watu wakajua watajifunza kutokana na mechi ya kwanza. Mechi ya pili yani hilo sakata tena, yani kwanza ndo likawa kama linaanza. Ina maana TFF waliwatupa wale wale na wenyewe wajua anachokifanya kwenye klabu yao, serikali yenyewe yani organization yani poor.
Inaonekana nchi yetu michezo tunaichukulia pale watu wanaposhinda, lakini ushirikiano ni mdogo sana, kwa sababu ukiangalia vyama vya wenzetu huko nje wana ushirikiano mkubwa, na timu inapokwama serikali inaingilia.
TFF hili swala ingeliangalia kiundani zaidi ili lisiweze tena kujirudia kwa mara nyingine. Inapaswa kuwa na mtu wa connection kati ya klabu na TFF, yani kuwa na mtu wa protocol kwa masuala ya kimataifa.
Amiri Maftaha, mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ambaye kwa sasa anaichezea timu ya Mwanza Veteran, anasema japokuwa sio mara ya kwanza kwa timu kutosafiri kucheza nje kimashindano, lakini anaona ni vema serikali ikashirikiana na vyombo vingine kuhakikisha hali hiyo haijirejei tena.
Walivyoingia kwenye mashindano haya wameweza kucheza mechi ya kwanza, wameshinda. Ilikuwa preparation yao vipi? Walikuwa wanajiandaa vipi? Ingebidi wangepeleka bajeti yao kwa serikali. Pia serikali nadhani wangeweza kuwasaidia. Mimi nalaumu sana serikali kwa sababu serikali ina uwezo na ina nafasi kubwa sana katika vilabu vyetu ambavyo havijiwezi ki financial. Yeah.
Simba ndio klabu pekee inayoliwakilisha taifa katika michuano ya kimataifa licha ya kutupwa nje katika michuano ya ligi ya mabingwa na sasa imeangukia kombe la shirikisho. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.